Kongwa tena ambapo mkuu wa wilaya hiyo Deo Ndejembi amewashauri wataalam katika halmashauri hiyo kuto kutekeleza miradi ya maendeleo nchini kwa kiwango cha chini kwa kisingizio cha upungufu wa fedha. Mkuu huyo wa wilaya ya Kongwa ametoa kauli hiyo katika ziara ya kushtukiza aliyofanya katika shule ya msingi Kongwa kitengo cha viziwi na kujionea darasa moja linalojengwa chini ya kiwango kwa kisingizio cha upungufu wa bajeti. Hapa ni taarifa ya Anet Andrew kutoka Dodoma.
Sasa hatuwezi kukubali, hasa serikali hii ya awamu ya tano, kwamba vitu vifanyike chini ya kiwango. Haiwezekani. Hatuwezi tukakubali tumharibie jina rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kwa uzembe wa namna hii, au mtu kushindwa kushauri kwamba imekuja nani ramani, wewe ni kuandika pale bwana, hii imekuja lakini ina inconsistencies 1, 2, 3.
Ni mkuu wa wilaya ya Kongwa mkoani Dodoma, Deo Ndejembi, akiwa katika ziara ya kukagua ujenzi wa darasa katika shule ya msingi kitengo cha Viziwi, ambapo amemtaka mhandisi wa halmashauri ya wilaya ya Kongwa Emmanuel Madeja kutoa ushauri pale anapoona bajeti ya ujenzi iliyotolewa haitoshi kujenga jengo lenye kiwango kinachotakiwa.
Kwa nini nisiongeze milioni 5 kwenye bajeti nilionayo? Au nikashauri, jamani, mmetuletea hii pesa, lakini hii pesa haiwezi kufanya 1, 2, 3. Sawa? Tunaomba tuongezewe ili tujenge kitu kitachodumu miaka 50, kuliko nikubali hichi kidogo alafu nijenge kitu ambacho kinaisha miaka 15. Nafahamu ni tatizo lipo, lakini bila kuanzisha initiative ya kulitatua tutaendelea kuona majengo ya chini ya kiwango siku zote. Itakuwa fedha nzuri, yani ni jengo zuri limejengwa ghafla, lakini ndio hivyo, halijaanza kukaliwa ili kwani limeanza kutumika? Halijaanza kutumika na crack zimetokea. Jengo halijaanza kutumika. Ukiwauliza wataalamu wetu wanakwambia budget ilikuja hela, kwa hiyo budget ndio tujenge kitu chini ya kiwango. No, that is not right.
Unasema hivi, huo ushauri wako tumeupokea kwamba yani jinsi unavyoshauri sisi tutakuwa kwa style hiyo kabisa, yani huko tunapoenda mbele
Business as usual inabidi iache. Tunafanya vitu kwa mazoea. Mazoea inabidi yaishe.
Aidha, amemtaka mhandisi Madeja kumpatia ripoti ya ujenzi wa jengo hilo.
Sawa bwana. Sasa hili jengo lifanyiwe tena uhakiki na threats zote zilizokuwepo. Ni quick SWOT analysis tu. Strength, weakness, opportunity na threats. Sio? Kwa unachotakiwa kufanya hapa sasa, mje muangalie kiutaalamu. Wacha SWOT analysis ya kwetu kiutaalamu kwamba hii hapa inakuwaje, ikitokea tremor ndogo inakuwaje. These things have to be done now. Sawa bwana? Na naomba Jumanne ni sikukuu. Naomba Jumatano mimi nipate ripoti ya jengo. Sawa? Kwa sababu limeshasemwa kwenye baraza la madiwani na sisi tupo kama serikali lazima tusimamie. Sawa bwana? Na nisipoipata hiyo Jumatano nagombana na watu. Tunaelewana sijui?
Pia ametaka wataalamu mbalimbali katika wilaya yake kubadili mtazamo wa kufanya vitu kwa mazoea na badala yake wahakikishe kila kinachofanyika kinafanyika kikizingatia ubora unaotakiwa. Anet Andrew, TBC, Dodoma.